Kila kukicha tunasikia huko Mashariki ya Kati, kama hivi saizi kinachoendelea huko, tunasikia huko Lebanon mamia ya watu wanakufa. Kama jana hapa juzi wamepiga mabomu katika mji wa Beirut pale Lebanon, umeondoka na watu zaidi ya 600 pale. Subhanallah, watu 600 zaidi wameondoka. Lebanon wao wakijibu wanapiga kambi za jeshi, lakini Israel yenyewe ikishambulia inalenga maeneo yenye watu, na kuna baadhi ya makombora yameenda mpaka kwenye mahandaki, yani handaki watu wako chini ya ardhi huko wamechimbiwa, lakini wao wana target shimo lile, wanapeleka kombora huko chini. Lengo la Israel ni kitu gani? Lengo la Israel sio kushindana na jeshi la Lebanon. Baada ya kumalizana na Gaza, baada ya kumalizana na Palestine, kujua kwamba hapa tushapunguza 60% ya watu, target yao ya pili ni Lebanon. Nako wanataka wapunguze watu wengi sana, waondoe pale. Kwa sababu nini? Wao mpango wao ni kutengeneza taifa kubwa linaloitwa Greater Israel. Hii ndio lengo lao kubwa pale. Kwa hivyo wanataka wachukue maeneo katika nchi kadhaa, ikiwemo Misri, ikiwemo Lebanon, ikiwemo Iran, ikiwemo Syria, ikiwemo Yemen, ikiwemo hawa Jordan na Palestini, yote waichukue. Haya ndio malengo yao, ili waunde taifa linaloitwa Greater Israel. Kwa hivyo ameanza Palestine, amefuata Lebanon, ikitoka hapo itakwenda Yemen, ikitoka hapo itakwenda Misri na maeneo mengine ambayo yamebaki. Yote haya lazima waendee na yote lazima wamege maeneo. Ndio malengo yao. Kwa ndio maana wanalenga na kutarget kuua watu wengi, kwa sababu lengo lao ni kupunguza idadi ya watu. Mambo kama haya tungekuwa tunahabarishana misikitini ingekuwa kheri sana, lakini jana ilikuwa ni Ijumaa. Yaani watu wanakumbushwa, yani nisemeje, subhanallah. Iko hivi, kuna mawaidha ambayo inabidi Waislamu, kuna mawaidha ambayo Waislamu walikuwa wanaambiwa wakati wapo ndani ya dola. Mawaidha ambayo Waislamu walikuwa wakilinganiwa wakiwa ndani ya dola. Hayo mawaidha cha ajabu ndio ambayo Waislamu wanaambiwa katika zama hizi, ili hali hawako ndani ya dola. Mawaidha yenyewe ilikuwa ni kuambia watu, jamani, toeni sadaka, mawaidha ya kuishi na wazazi vizuri na mengineyo mengi. Na kuna mawaidha ambayo watu ingebidi wapewe habari wakiwa wako nje ya dola, ili wajue namna gani waishi ili wamridhishe Mola wao, na kesho wakiondoka wapate salama kwa Mola wao, ambao ndio ingebidi hichi kipindi yaweze kuzungumzwa. Na hayo mawaidha ni yapi? Ni mawaidha ya kuwahabarisha Waislamu ujumla wa kinachoendelea katika mazingira yao, miji yao, nchi zao na duniani kwa ujumla, ili wajue namna gani tunaishi kwa kumkwepa adui yetu ambaye ni sheitani na kufuata yale ambayo Mola wetu mlezi ametuelekeza tuyafuate. Ajabu leo kila misikiti ukienda huwezi kusikia habari za dunia zikizungumzwa, ijapokuwa Qur'ani ni inatoa majibu ya kila kitu. Huwezi kusikia habari za dunia zikizungumziwa. Utasikia bana kuoa wake wawili jambo la muhimu, bwana shekhe toa sana sadaka, utakufa wewe leo, unalala unakufa wewe, hicho ulicho nacho kitoe hapa, kwa sababu unaweza kukizuia ukaenda huko Mwenyezi Mungu akakutengenezea mtihani kwa kitoa huko, kitoe hapa hapa hapa. Haya ndio mawaidha ambayo watu wengi wanapenda, ndio haya. Si kama ni mabaya, hapana, si mabaya, walakini kuna mambo ya muhimu sana ambayo tunapaswa kuyafahamu kama hivi. Mengi sana ambayo tunayoyazungumza sisi ni machache katika mengi. Allah amejalia watu wake wana elimu kubwa ya haya mambo.
Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza haya mambo kwa kina, akaacha warithi wake ambao ndio maulama kwamba hawa watawafikisha. Leo baadhi ya maulama wengi wamesaliti, wamemsaliti Mtume. Wanataka waishi maisha ya raha, hawataki maisha ya ghasia, maisha ya dhiki, hawataki. Leo wanaitaka dunia. Maulama wengi leo wameangukia kubakia kuweza kuwarembaremba madhalim na kuwalamba videvu vyao ili waishi vizuri mjini. Kisha wakitoka hapo wanafikiri kwamba wataingia katika pepo ya Allah. Tunafikiria kitu gani? Ujumbe wa Allah katika Surati al-Baqara inasema, wewe unakaa mjini hapa tu na starehe, unapigwa na AC, unakula maisha, kitambi kimejaa, unafikiri nayo ni miongoni mwa watakaoingia janna kirahisi katika mlango mmoja na Mtume, katika mlango mmoja na maswahaba. Allah anasema katika Surati al-Baqara, hivi nyinyi mnadhani mtaingia peponi kirahisi rahisi tu pasina kuwasibu yale yaliyowasibu waliokuwa kabla yenu? Wao waliwasibu shida, dhiki, walitikiswa haswa na Mtume wakati huo, mpaka ikafika stage wakaanza kuona uzito, mpaka anamwambia Mtume, ya Rasulullah, lini nusura ya Allah itakuja kwetu? Lini?